Habari njema kutoka kwa Agape Gospel Band ni kwamba wanakwenda kufanya live recording nyingine kubwa sana na ya kipekee. Amejibu Maombi live recording Arusha, itakuwa ni Calvary Temple tarehe 28 ya mwezi wa saba. Nimemtafuta kiongozi wao John Peter Kaziri kuweza kutupa habari moto moto kuelekea Amejibu Maombi live recording A Town.
Asifiwe. Bwana asifiwe sana watumishi wa Mungu. John Peter Kazire, kiongozi wa Agape Gospel Band, Dar es Salaam, Tanzania. Tumekuja kuwakumbusha wakazi wote wa Dar es Salaam na Arusha na kanda ya kaskazini nzima kwa habari ya ibada kubwa sana ambayo Mungu ametupa kuiandaa Arusha. Amejibu Maombi live recording kutoka kwa Agape Gospel Band. Mungu ametupa neema tarehe 28 mwezi wa saba, tarehe 28 mwezi wa saba Arusha, Agape Gospel Band. Mungu ametupa neema ya kuja na ibada kubwa sana ibebao jina la Amejibu Maombi live recording. Najua watu wanajiuliza ibada itafanyika wapi? Je, kuna kiingilio? Inaanza saa ngapi? Ibada itafanyika Calvary Temple pale Arusha, Calvary Temple. Ukishuka tu kituoni unaingia moja kwa moja kanisani Calvary Temple, pale ndo tunafanyia ibada yetu, na ibada itaanza saa 2 usiku, maana ni mkesha, ni usiku wa full shangwe, tunamshangilia Yesu, Mungu anayejibu maombi yetu. Kwa hiyo usipange kukosa. Mkazi wa Arusha na kanda ya kaskazini, tunakuja A Town, jiji linalofahamika kama the City of Praise, na Agape Gospel Band tunakuja kumuinua Mungu katika kanda ya kaskazini. Kwa hiyo tell a friend to tell a friend that Agape Gospel Band tunakuja na ibada kubwa sana tarehe 28 mwezi wa saba. Watu wanaotoka Dar es Salaam kutakuwa kuna usafiri ambao utaandaliwa kwa ajili yenu. Very soon kutakuwa kuna matangazo ambayo yanapita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, na peji zingine zote Twitter, na popote pale ambapo tunapatikana. Kwa hiyo kaa makini na mitandao yetu sana kufuatilia uweze kupata taarifa, kujua kwa wale wanaotoka Dar es Salaam inakuwaje. Lakini pia kuna ambao wanatoka Kenya, kuna wengi sana watu ambao wanatoka Kenya wanakuja kwenye ibada. Kwa hiyo kutakuwa pia kuna namna ya kuwatoa Kenya kuwaleta kwenye ibada pale Arusha. Kwa hiyo Dar es Salaam tunaenda wote. Kwa wale ambao utataka utafanya booking yako mapema ili uweze kupata tiketi yako ya kusafirisha kutoa Dar es Salaam kwenda kwenye ibada Arusha. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Boniphase Magupa, Mungu akubariki sana kwa nafasi hii ya kuweza kuitangaza Injili na kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.
Huyo ni John Peter Kaziri akitupa maelezo zaidi kuhusiana na Amejibu Maombi live recording kwa wakazi wa Arusha. Tukae tayari sasa, tayari umeshaambiwa ni pale Calvary Temple, mambo yatakuwa kwa hadharani kabisa, kwa uzuri sana. Usafiri kama unatoka Dar es Salaam utakuwepo vyema sana. Endelea kuwa karibu na Instagram account ya Agape Gospel Band, utapewa taarifa lile basi litakalowabeba watu kwenda kule Arusha, lakini pia na kuna ugeni kutoka nchini Kenya na kwingineko kwingi kabisa, tarehe 28 mwezi wa saba. Okay, nina